Yesu asifiwe, mwana wa Mungu.
Amen.
Salimu kupitia jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa majina naitwa Lulu Mpenja kutokea maeneo ya Mbalizi hapa. Leo nakuletea habari ya ujumbe wa neno la Mungu ambao unazungumza na ambao unaonyesha matendo makuu ya Mungu aliyofanya kupitia kwa mwanake Yesu Kristo. Yesu alipotoka mlimani akiwa anashuka, Biblia inasema kwamba alikutana na mtu mwenye ukoma. Yule mtu mwenye ukoma alikuwa na haja, alikuwa na uhitaji, alihitaji kutakasika juu ya ukoma aliyokuwa nao. Hii inapatikana katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu ile sura ya 8 anzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 34. Utakutana na habari ambazo alizifanya Yesu kwamba yule mwenye ukoma alikuwa na kiu ya kutakasika, alikuwa na kiu ya kuponya na ukoma wake, kwamba akasema, Yesu, kama unataka waweza kunitakasa. Mara yule mtu akatakasika, naye akawa mzima, naye akapona kutokana na ukoma wake. Oh, haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Oh, haleluya.
Amen. Oh, Jesus.
Tazama pia katika ule mstari unaofuatia Biblia inasema kwamba palikuwepo na akida mmoja aliyekuwa na mgonjwa katika malango yake, aliyekuwa na mtu anayeumwa, aliyekuwa na mtu ambaye hajiwezi, aliyekuwa na mtu ambaye amechoka, amelala.
Thank you, God.
Biblia inasema kwamba akasema, Yesu, tazama katika nyumba yangu kuna mtu hajiwezi, kuna mfanyakazi wangu anaumwa, hajiwezi kabisa, amelala. Na Yesu akamwambia, hebu nenda, nitakuja kumponya kesho. Akasema, Bwana wangu, tazama mimi sistahili wewe uingie katika nyumba yangu. Tazama Bwana, mimi sistahili wewe uingie katika chini ya dari langu, kwa sababu mimi nipo chini ya mamlaka, nina maaskari katika nyumba yangu. Kila anayemwagiza anaenda, kila anayemwambia njoo anakuja, kila anayemwambia fanya hiki anafanya. Sasa Bwana, utawezaje kuja? Hebu tamka neno moja katika yule mgonjwa wangu, naye atapona. Kwa mgonjwa wangu naye atakuwa mzima. Tazama yule mtu alikuwa na imani, tazama yule akida alikuwa na imani kwamba Yesu akitamka neno atakuwa mzima mgonjwa wake akiwa kule kule nyumbani. Yawezekana hata wewe ndugu yangu unanisikiliza, yawezekana hata wewe unanitazama, kuna shida mbalimbali, kuna matatizo mbalimbali. Hebu jenga imani kama yule akida alivyojenga imani, mara mgonjwa wake akapona. Oh, haleluya! Lakini pia tazama, Yesu akiwa anatembea aliingia katika nyumba ya Petro.
Amen. Oh, Jesus.
Alipoingia katika nyumba ya Petro, Biblia inasema kwamba alikutana na mkwe wa Petro ambaye ni mama yake na mke wake, akiwa hajiwezi, akiwa amelala. Biblia inasema kwamba naye akanyosha mkono, mara yule mama akapokea uzima. Hayo ni matendo makuu aliyoyafanya mwana wa Mungu. Hayo ni matendo makuu aliyoyafanya Yesu. Hayo ni matendo makuu aliyoyafanya mwana wa Adamu. Lakini pia alivyokuta watu wengi wanaendelea kumzunguka, alivyokuta watu wengi wanaendelea kumkaribia, aliamua kwenda ng'ambo ya pili. Akiwa katika chombo, Biblia inasema kwamba Yesu alilala, wanafunzi wake wakawa macho. Katikati ya bahari, zoruba kubwa ikatokea, chombo kikaanza kuyumba, chombo kikaanza kuyumba, chombo kikaanza kuyumba. Biblia inasema kwamba wanafunzi wake wakajawa na hofu, wanafunzi wake wakaanza kulalamika, wanafunzi wake wakawa na hofu kuona kwamba wote wanaenda kuangamia. Lakini walivyomfuata Yesu kwamba Bwana tusaidie, wanako tunaangamia, wanako tunakufa. Biblia inasema kwamba Yesu alisimama akawaambia, hebu ondokeni nyie, mbona mmekuwa wavivu? Mbona mmekuwa waoga? Mbona mmekuwa na hofu? Kwa nini mnakuwa na imani haba? Yesu akasimama, akaenda, akanyosha mkono, mara bahari ikatulia, mara mawimbi yakatulia. Hayo yote ni matendo makuu aliyoyafanya mwana wa Mungu. Hayo yote ni matendo makuu aliyoyafanya Yesu wa Nazareth. Ndio huyu ambaye tunamtumikia leo. Hebu jenga imani katika Yesu, hebu jenga imani katika neno. Oh, haleluya!
Amen.
Yesu atakuponya kulingana na shida zako. Yesu anaitazama ndoa yako. Yesu anatazama maisha yako. Yesu anatazama kila sehemu. Yesu anatazama kila kona. Oh, haleluya!
Mchungaji basi.
Oh, haleluya!